Karibu katika sehemu ya 4 ya simulizi nzuri iitwayo Kazi za ndani nchini Oman zilivyonikutanisha na kifo. Simulizi hii imetungwa na mwanadada Zulfa Hussein ambaye anapatikana Instagram na Facebook kwa jina lake la Zulfa Hussein. Msimuliaji wako ni mimi Ali Katalambula. Karibu. Wakati Mariam ananieleza kwamba natakiwa nikabiliane na changamoto ya kutakwa kimapenzi pale hali hiyo itakapotokea, nilimjibu wazi wazi bila kificho kwamba sikwenda huko kufanya mapenzi na mtu ya aina yoyote, lakini pia sikuwa pale ili ninyanyasike kwa namna yoyote ile. Nilimwambia kwa sauti kavu lakini yenye viashiria vya kumaanisha kile nilichokisema. Akaniambia, ngoja nikupe siri moja Agripina. Lakini kabla hajamaliza, mara Zakia alitokea na kunitaka nianze majukumu yangu. Tuliegana na Mariam kwa miadi ya kuonana wakati mwingine, nikiwa na shauku ya kutaka kujua siri aliyotaka kunipa. Nilibaki na mashaka makubwa sana. Bado sikuwa na imani na Mariam. Mwanamke yule sikuwa na imani naye tangu siku ya kwanza aliponitokea uwanja wa ndege wa Muscat. Nilianza kazi kwa nidhamu na umakini. Mwenyeji wangu akiwa ni Fatuma Emeke, msichana mweusi mzuri wa umbo kutoka nchini Liberia. Wiki kadhaa nikiwa ndani ya jumba lile la kifahari, nilibaini jambo jingine jipya. Yule mwanamke wa Kiarabu aliyeitwa Zakia Almajidi, mke wa Abdara Mustafa, alikuwa ni mke wa pili wa tajiri huyo, ambaye alikuwa na watoto wawili wa kiume kutoka kwa mke wake mkubwa waliokuwa wakiishi na mama yao katika mji wa Aljibrili, mashariki mwa jijini Muscat nchini Oman. Nilifanya kazi nikiwa ni mtu mwenye mori na ari ya kazi. Sikuwahi kukutana na matukio kama ilivyokuwa yakivumishwa nikiwa Tanzania. Hapakuwa na mtu yoyote aliyewahi kunisumbua kimapenzi aidha kuninyanyasa kwa namna yoyote ile. Ingawa majivuno ya Zakia sikuwa napendezwa nayo. Nilimaliza mwezi mmoja salama, nililipwa mshahara wangu wa kwanza vizuri tu bila tatizo lolote. Siku napokea pesa kama malipo yangu ya kazi ilikuwa ni jambo la furaha mno kwenye maisha yangu. Niliamini huu ndio muda wa kukamilisha ndoto zangu na kupunguza hali ya maisha duni kwenye familia yangu. Nakumbuka kila mwisho wa wiki nilikuwa nikifunga safari hadi mjini Muscat. Huko nilipiga simu kwenye vibanda vya simu na kuwasiliana na familia yangu. Lakini pia nilikuwa nikituma pesa nyumbani kwa njia kama Mapay Express, Western Union na kadhalika. Katika kipindi chote cha maisha yangu ndani ya nyumba ya tajiri Abdallah Mustafa, mtu wa karibu kwangu alikuwa ni yule mvulana Hussein Jabal, raia wa Somalia. Ukiachilia mbali Fatuma ambaye alikuwa ni mfanyakazi mwenzangu wa kike tuliyeshirikiana kwenye kazi zote za ndani, ukaribu wangu na mvulana yule ulitokana na uwezo wake mzuri wa kuzungumza lugha ya Kiswahili. Mbali na hilo, Hussein alikuwa ni mtu mcheshi na msikivu. Kila siku baada ya kazi tulikaa kwenye bustani ya majani na kuzungumza mambo mengi. Nilipata kuelewa mambo mengi kuhusu mtu yule, lakini hata yeye alijua mambo kadhaa kuhusu maisha yangu. Ukaribu wangu na Hussein ulinifanya nimzoee. Kumzoea kukazaa hali ya kumwaza kila wakati. Hali hii ya kumwaza kila wakati kukatengeneza hali nyingine ya kummisi, hususan pale awapo mbali na mimi. Taswira ya sura ya Hussein Jabal ilianza kuniganda kichwani mwangu. Sikutaka kujiongopea kabisa kwamba moyo wangu hauvutiwi na uso wenye pua ndefu, macho makubwa, sanjari na meno yaliyojipanga vizuri mithili ya punje za muhindi. Sikutaka kabisa kujifariji kuwa nafsi yangu haikuvutika na umbo kakamavu la mvulana yule. Lakini hata hivyo akili yangu haikuwa tayari kukubali ukweli uliotoka moyoni mwangu, ukweli wenye viashiria vya mapenzi kwa mvulana yule. Nilijikumbusha na kujionya juu ya msukumo huo. Sauti moja kichwani iliniambia, jiepushe na mapenzi, yatakuletea matatizo. Fuata kilichokuleta. Lakini pamoja na hilo, bado moyo wangu ulikumbwa na wazimu dhidi ya mvulana yule. Naam, hiyo ni sehemu ya 4 ya simulizi nzuri iitwayo Kazi za ndani nchini Oman zilivyonikutanisha na kifo. Ni kitu gani kitatokea kwa msichana Agripina kwa yale aliyokutana nayo nchini Oman? Tukutane katika sehemu ya 5 ya simulizi hii nzuri iliyotungwa na mwanadada Zulfa Hussein. Jina langu naitwa Ali Katalambula. Chao.